Ndo anayechukua mshahara wa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kulelea watoto ambao walioachwa na mimi, kwamba nishakufa tayari, nikaacha watoto wawili wanaolelewa na kijana wangu sasa ambaye yuko gerezani, ambaye ni mdogo wake. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi wanapewa mshahara, anachukua kwa ajili ya kulelea wale watoto wadogo waliowaacha, ambaye ni mimi sasa pamoja na mama mkwe wangu. Magufuli aweze kutoa adhabu kali kwa huyu mwanasheria ambaye ni Meshaki aliyenidhulumu haki ya marehemu mume wangu, ili iwe adhabu kwa watu wengine, kwani hata mimi sikupenda kuishi maisha namna hii. Ninachomlilia Mheshimiwa Magufuli anisaidie mahali popote pale halipo, kwani amekuwa mtetezi wa wajane. Hapa ndipo kwa nachomuomba Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa wanyonge, amekuwa rais wa wajane, amekuwa rais wa watetezi. Nilikuwa naomba tu anisaidie ili niweze kupata haki ya marehemu mume wangu, na mimi pia niendelee kuishi maisha kama wajane wengine wanavyoishi. Ndugu mtangazaji, naomba msaada, hata Watanzania wenzangu wanione maisha naishi kwa kweli ni magumu, na mume wangu alikuwa ni mtumishi wa serikali.